Karibu mtazamaji katika makala hii fupi ya takwimu na kilimo. Maonyesho ya kimataifa ya kilimo, uvuvi na ufugaji yanafanyika katika viwanja vya Nane Nane mjini Dodoma. Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ni chagua viongozi wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Ofisi ya Taifa ya Takwimu inashiriki maonyesho hayo kwenye banda la Wizara ya Fedha. Mkurugenzi wa takwimu za kiuchumi Bwana Daniel Masola kwanza anaeleza sababu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu kushiriki maonyesho hayo ya kilimo, uvuvi na ufugaji.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 ndiyo yenye dhamana ya kutayarisha takwimu rasmi nchini ambazo zinatakiwa zitumike katika kupanga mipango ya maendeleo, kufanya ufuatiliaji, lakini pia na kutathmini utekelezaji wa programu mbalimbali za kitaifa lakini pia na za kimataifa. Kwa hiyo Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndiyo chanzo pekee cha uhakika cha takwimu ambazo zinatakiwa zitumike kutupeleka mbele. Hizi takwimu nyingine za vichochoroni ambazo hazijakidhi viwango na ambazo hazijafuata miongozo ya kimataifa tuachane nazo. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ipo kwa ajili ya kukupatia takwimu za uhakika kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Takwimu ni kitu muhimu sana kwa taifa. Kwa hiyo tukiwa na takwimu sahihi tunaweza tukapanga vizuri mipango yetu na tukatekeleza vizuri. Kwa hiyo ninawahimiza tu watu kwamba watembelee banda la takwimu ili tujue takwimu, kwa sababu tukijua takwimu kwa mfano za kilimo, za mifugo, misitu na vitu mbalimbali, idadi ya watu. Kwa hiyo tunaweza tukapanga mipango yetu kwa weledi na tukaweza kutekeleza majukumu yetu vizuri kabisa.
Nimekuwa nikifuatilia sana takwimu kuonyesha, yani nafuatilia, naangalia ni wilaya gani nitapata wateja wangu ambao nawahitaji. Ukilinganisha na bidhaa zangu, mimi nahitaji watu wenye umri mkubwa mkubwa. Mimi nadili na bidhaa za afya, watu wenye umri mkubwa. Kwa hiyo nafuatilia takwimu kwamba nikienda Kongwa nitapata watu wazima ambao najua kabisa hawa watafiti kwenye bidhaa zangu. Kwa hiyo takwimu ni sehemu sahihi, nafanya kazi nao vizuri sana, kwa sababu nakuwa nafuatilia mkoa fulani nitalenga watu gani na wako wangapi. Hiyo imenisaidia sana katika biashara yangu.
Na kwenye takwimu zetu hizi tuna sekta karibu zote za uchumi. Kilimo ni miongoni mwa sekta za uchumi, na tunavyosema kilimo tunamaanisha kilimo cha mazao, mifugo, uvuvi na misitu. Ile ni sekta ya kilimo. Na kwa ujumla wake sekta ya kilimo katika pato la taifa inachangia 26%, na ndiyo sekta ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi. Hiyo ni faida mojawapo. Lakini ya pili, sekta ya kilimo ndiyo inayotoa chakula cha Watanzania kwa zaidi ya 99%. Chakula cha Watanzania kinachotumika hapa nchini, sehemu kubwa kinatumika kilichozalishwa hapa nchini. Haishii hapo tu. Sekta ya kilimo pia inatupatia fedha za kigeni kutokana na uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi. Kwa takribani robo ya pesa zote za kigeni zinazoingia nchini zinatokana na sekta ya kilimo. Lakini zaidi ya hapo, sekta ya kilimo ndiyo inayoajiri nguvu kazi kubwa zaidi hapa nchini. Takribani 65% ya nguvu kazi inaajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani sekta ya kilimo ina manufaa makubwa sana katika nchi yetu, na ndio maana Ofisi ya Taifa ya Takwimu ikawepo hapa ili kuonyesha hizi takwimu na kutoa msisitizo kwamba sekta hii ni muhimu.
Takwimu ni jambo la kwanza la muhimu sana. Teknolojia ni jambo la muhimu pia. Kwa hiyo tukienda navyo vyote hivi kwa pamoja, tutakuwa na ufanisi mkubwa sana. Ukichukulia kwa mfano swala la uvuvi, tukiwa na takwimu sahihi, lakini tukawa na teknolojia sahihi kwa uvuvi, basi uvuvi utakuwa na tija kubwa na tutaweza kuinua hali za uchumi za wavuvi wetu na taifa kwa ujumla. Vile vile kwenye kilimo, tukiwa na teknolojia sahihi ya kilimo ambayo itarahisisha uzalishaji, basi itatupeleka mbele zaidi katika maendeleo yetu, hasa kwa wakulima wetu.
Katika malengo ya kilimo Ya mwaka 30, kuna kauli mbiu ya 10-30 ambayo maana yake ni kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kiweze kukua kwa asilimia 10. Sasa hivi tumeshaona kwamba mchango wake ni asilimia 26. Lakini tunafikaje kwenye asilimia 10 ya ukuaji wa sekta ya kilimo katika nchi? Tunafika pale kwanza kwa mkulima kutumia mbegu bora, unaona, lakini atumie pia na ushauri wa wataalamu wa kilimo, matumizi ya mbolea, apime pia afya ya udongo anaotumia kufanyia shughuli za kilimo. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, upatikanaji wa mvua kidogo umekuwa na changamoto. Kwa hiyo mkulima tunamshauri kwamba kama anaweza akafanya kilimo cha umwagiliaji, ana uhakika wa kuvuna. Tunatoa wito kwamba kila mwananchi tukizingatia kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani pia tuna uchaguzi wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kila mwananchi ahakikishe kwamba anajiandikisha kule aliko, anapata kadi ya kupiga kura, na yote ile ni katika kutimiza wajibu wake kama mwananchi na haki yake ya kikatiba ya kuchagua au kuchaguliwa. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote popote pale walipo wahakikishe kwamba fursa hii hawaipotezi ya kupiga kura mwaka huu, lakini pia na katika uchaguzi mkuu mwakani. Na kutokana na takwimu za sensa za mwaka 22 zinaonyesha idadi ya hawa wapiga kura kwa kila kata, kwa kila wilaya, kila mkoa, tujitokeze, kwa sababu unavyochagua kiongozi bora unakuwa na fursa nzuri zaidi ya huyu kiongozi kukuletea maendeleo. Lakini tusichukulie mazoea ya kwamba watakaoenda kuchagua basi wataniwakilisha. Hapana, kila mmoja ahakikishe kwamba anatumia haki yake ya kikatiba kuchagua kiongozi bora ambaye mwisho wa siku atamletea maendeleo, kwa sababu hawa viongozi tunaowachagua ndio wanatuwakilisha kupeleka mawazo yetu na matamanio yetu kwenye kufanya maamuzi ya kulipeleka mbele taifa hili la Tanzania.
Hadi hapo tunakamilisha makala yetu hii fupi ya maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2024. Hadi wakati mwingine, mara nyingine. Asanteni na kwaherini.